Mwenyezi Mungu naendelea vizuri mpaka sasa hivi na inazidi kuimarika kadri siku ambavyo zinavyokwenda, na naendelea kufanya mazoezi ambayo nimepangiwa na dokta.
Ya, sisi tuna timu yetu mtaani inaitwa Riverside. Na timu yetu, na kwa hiyo tunacheza ligi vile Dula ipo shule, yani tunamtorosha pengine kwa soka kama kwa siku zote, yani kwa siku moja kama tunaenda kumwagia tu.
Ya, mimi nadhani kwenye mpira mtu ambaye tunakuwa siku zote ambaye nawasiliana naye na kumwambia hata tunapokuwa uwanjani namuhimiza afanye vizuri ni striker yote ambaye atakayeanza pale kucheza mbele na nataka afunge.
Dula yani toka kwa mdogo alikuwa ni mtu wa kujituma. Ya, yani ndio maana hatuwezi kumkosa kwa sababu ni mpambanaji, alikuwa hataki timu ifungwe, tukifungwa analia.
Mimi beki na mimi ndo kazi yangu kulinda. Hiyo kazi yangu mimi kulinda, kwa hiyo inakuwa hainiumizi kichwa.
Kwa hiyo injury ndo zinamsumbua, lakini tunaamini atakaa sawa tu.
Yes, mtazamaji, exclusive interview nyingine tena ipokee kutoka Bwigane TV, na kama kawaida yetu sisi tunakuletea vitu ambavyo viko bora zaidi. Tuko zetu visiwani Zanzibar kwa mashindano ya Mapinduzi Cup, lakini hapa tuko na ABDALLAH KHERI Sebo ambaye amekwenda majeruhi kwa muda ambao umepita kidogo pale ndani ya Azam FC, lakini pia ni beki kisiki wa Azam FC. Tuzungumza naye mengi uyafahamu yale ambayo ulikuwa huyajui kutoka kwa Sebo, lakini pia utatuambia hapo kwenye comment hapo chini kitu gani ambacho tumekisahau ungependa kukiuliza kwa Sebo. Sebo, mambo vipi kwanza?
Shukuru, poa, vipi yani?
Safi bwana, kwanza pole kwa muda ambao umeenda majeruhi na pole sana kwa injury ambayo uliipata.
Nashukuru Mwenyezi Mungu pia naendelea vizuri. Mungu wa kushukuriwa siku zote.
Mpaka sasa unaendeleaje? Unawaambiaje mashabiki, lakini pia hali yako sasa hizi ikoje tangu utoke majeruhi, lakini wakati unaendelea kuuguza jeraha lako?
Nashukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri mpaka sasa hivi na inazidi kuimarika kadri siku ambavyo zinavyokwenda, na naendelea kufanya mazoezi ambayo nimepangiwa na dokta, na nilikuwepo Dar kwa program maalum na sasa nimekuja zangu Zanzibar pia program maalum ambayo naendelea nayo. Nashukuru mpaka sasa hivi naendelea vizuri, alhamdulillah.
Kwa maana hiyo kwa mazoezi sasa hizi walau unacheza, unakimbia kimbia, unaweza hata ukimbia na vitu kama hivyo.
Kukimbia nimeanza kidogo kidogo, ila bado kucheza.
Kucheza ndo bado.
Kucheza bado, ila nategemea pengine kadri kwenye February hapo Mungu akipenda inshallah nitakuwa tayari, nitaanza kucheza.
Sebo, kitu gani ambacho umekimisi mpaka sasa hizi, kwa sababu tunaona wenzako tayari wako Mapinduzi Cup, wako hapa Zanzibar wanacheza. Kitu gani ambacho sasa hizi sana umekimisi kwamba bwana hapa nimemisi sana hizi?
Nimemiss vitu vingi sana kwa sababu mimi ni mchezaji mpira, alafu tunapokaa katika timu tunakuwa kama kifamilia. Kwa hiyo tunapokuwa kama kifamilia alafu mmoja wenu akiondoka, alafu ndo kama hivi unakuwa mbali, unakuwa una miss na unatamani kurudi na uunganike na wenzako. Na miss vingi, alafu nimemiss sana kucheza mpira tena.
Wengi tumezungumza nao kidogo wakawa wanasema pengo la Sebo ni kama bado linaonekana, kwa maana ya kwamba namna ambavyo una perform wanaona kama bado mbadala wa Sebo sasa toka ende majeruhi kama vile haupo. Kwako ambavyo unaiwatch Azam pale, wala unaona kuna namna ambavyo tayari labda limeanza kuzibwa zibwa au bado liko pale pale hata wewe ukiangalia kwa macho yako, kwa sababu mashabiki wao wanadai Sebo bado ana pengo lake pale.
Hamna, kila mchezaji ana uhitaji wake, na ndio maana wachezaji tunakuwa tunasajiliwa 32. Kwa hiyo anapoondoka mmoja anakuwa anakuja mwingine ana cover nafasi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi timu inaendelea vizuri na timu tunaongoza ligi. Hamna tatizo lolote kwenye timu mpaka sasa hivi. Hakuna pengo, hakuna lolote. Timu inacheza vizuri, timu inashinda. Kwa hiyo hamna tatizo.
Tunatamani kufahamu wakati Azam inacheza, labda ikimaliza mchezo au kabla haijamaliza mchezo, ni mchezaji gani ambaye mara nyingi wewe unapenda sana kuwasiliana naye na kumuhimiza, wala mwanangu leo tuue mwanangu ukiwepo wewe uwanjani au hata kama upo kama sasa ambapo upo injury, kuna wale ambao wanacheza ambao unapenda sana kumpigia simu, mwanangu leo kaza babu tuue.
Yeah. Yeah, mimi nadhani kwenye mpira mtu ambaye tunakuwa siku zote ambaye nawasiliana naye na kumwambia hata tunapokuwa uwanjani namuhimiza afanye vizuri ni striker yote ambaye atakayeanza pale kucheza mbele na nataka afunge.
Okay.
Yeah. Prince Dube au na Faisal Salum. Naam.
Okay.
Yeah.
Manake upendi yani mambo ya kumpe mpira mtu hapo aanze kuruzi tena kukabe wewe.
Kwa sababu ile ni kazi yake. Kwa hiyo Mungu akimjalia, Mungu siku hiyo akimsimamia na anafunga.
Okay, bwana Sebo, mimi nadhani mashabiki watakuwa wameelewa unarudi lini kwenye injury, lakini pia kwa hilo ambalo linaendelea tukupe pole na pia hongera kwa namna kidogo matibabu yanaendelea vizuri.
Nashukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri na nazidi kuimarika. Mungu atani bless na nitarudi kuwa imara kama mwanzo.
Sawa, sasa Sebo, sisi tunataka kufahamu bwana, kwa sababu watazamaji wa Bwigane TV mara zote wamezoea kupata exclusive kutoka kwa wachezaji wao, wawafahamu ni kina nani. Sebo tunamfahamu kama Sebo, wengine wamemuona tayari huko Azam FC. Sebo alianza wapi? Alikuwa ni nani mpaka anakuja anaitwa Sebo mwenye dread kichwani na beki tishio pale Azam?
Sababu ni soja.
Okay.
Sebo ni soja, usishangae na kuwa na dread hizi, lakini Sebo ni soja. Sebo ameanza kucheza timu moja ambayo ilikuwa inaitwa Riverside, ambao makao yake makuu yalikuwa ni pale, lakini sasa kwa yako hapa. Nimecheza Juvenile Junior Central, lakini baada ya hapo nakumbuka nilipata bahati kuchaguliwa Dar es Salaam timu ya taifa. Hapo nadhani mimi ndo nikaanza safari yangu imeanzia hapo.
Mpaka saizi ambapo uko Azam.
Yeah, alhamdulillah.
Wachezaji wengi tumejaribu kuzungumza nao wakawa wanaelezea magumu mengi ambayo wamepitia katika harakati zao za mpira. Labda pengine wewe magumu ambayo uliyapitia mpaka unafikia nafasi kama hii ambayo uko wewe ni yapi ambayo tuyajue leo?
Changamoto ni kawaida kwa kila binadamu. Yaani afu changamoto popote, sio mchezaji tu, popote tu. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, na lakini unatakiwa wewe mwenyewe changamoto zikufanye kwamba wewe ndo zikuongezee kufanya jitihada. Ukiziendekeza changamoto utakuwa ufanye lolote. Ni hivyo tu.
Sebo siku anachaguliwa kujiunga na klabu ya Azam FC ilikuwa siku gani na ana kumbukumbu ipi katika siku hiyo? Siku hiyo anakumbuka kwamba bwana amechaguliwa rasmi kujiunga na Azam kucheza kwenye timu. Tunatamani sana kuijua hiyo siku ilikuwa ni siku gani kwako, lakini pia kama unaikumbuka, kama kuna historia yake hiyo siku, jaribu kutuambia urusheni na mashabiki.
Hiyo siku nakumbuka, nilikuwa nakumbuka nacheza mechi na Nigeria, uwanja wa Taifa Benjamin. Baada ya mechi pale nikapigiwa simu lakini sikumjua ni nani. Nikaambiwa kesho nitakupigia simu, nahitaji kuongea na wewe. Nikamwambia sawa. Kesho siku ya pili yake mimi nikapigiwa simu, akajitambulisha mimi mtu fulani mtu fulani, nikamuelewa, nikamwambia sawa. Akaniambia sasa tunakuhitaji katika timu. Yeah. Nikaongea naye tukakubaliana. Mimi nakumbuka nikapanda boti nikarudi zangu Zanzibar, nikaongea na wazee. Baada hapo wazee wakanibariki, wakanibless kwa sababu mimi nilikuwa askari.
Okay. Watu ni askari sasa.
Yeah, mimi ni askari ujue. Basi unajua maisha yetu ya Zanzibar. Kama mkamateni sio mfukuzeni. Yeah. Baada hapo nikarudi tena Nguda, nikaondoka na brother zangu, nikaenda mpaka ofisini Mzizima, tukaingia mkataba na timu, nikasaini.
Hivi Sebo kumbe ni askari kama Baka, manake mlikuwa kikosi kimoja au tofauti, vyeo ni tofauti?
Tofauti. Alafu mimi nilikuwa askari mwanzo. Mimi nilikuwa askari mwanzo, kikosi changu zimamoto.
Kwa umezima sana moto.
Yes. Sana.
Sasa ni kitu ambacho ulikuwa unapenda askari au ni kwa sababu tu baadaye ilifika hatua bwana ngoja kwanza niwe askari kwa ajili ya hili, baadaye ulipopata talent ya mpira ndio ukahama jumla, au ni kitu gani ambacho hapo sasa ulikuwa unakipenda kati ya hivyo viwili?
Nakipenda kwa sababu ndio maana nilienda, sababu siwezi kukifanya kitu kama sijakipenda. Kwa hiyo mpaka nimeenda basi ujue nimekipenda.
Mwingine anasomea tu.
Hamna. Mimi nimeenda kwa sababu nilikuwa nataka. Sababu mpira unaweza kucheza mwisho wa siku unaumia, unabaki nyumbani, afu pengine huko umekataa ajira. Maisha ndo kama hivyo. Sababu hivyo kaka.
Kwa hiyo washikaji zako wapo, washikaji zako wenzako ambao walikuwa ni maaskari kama wewe, yani ambao wanakusupport na bado wanapenda kile ambacho umekifanya, au baada ya hapo ushikaji uliisha ukabaki sasa wewe ni mchezaji na washikaji ni wachezaji tu?
Wakiwemo watu ambao wananisupport ni hao pia. Kwa sababu bado nipo nao pamoja na tunaendelea kusapotiana, tunawasiliana kila siku. Naam.
Kutoka kwenye maisha ya kunyoa nywele zote mpaka maisha ya kweli na dread.
Kwa sababu kule unakuwa na mwendo wa kipara tu. Unanyoa kipara kule.
Para kama pawa.
Hamna ndevu.
Sababu ni enjoy mzee wangu.
Sana, kwa sababu si kazi ambayo nilikuwa naipenda pia. Kazi ambayo nilikuwa naipenda kama ninavyopenda mpira. Yes.
Hongera bwana, kwa sababu kuwa na vitu viwili zote ni talent. Kitu cha kwanza ilikuwa passion, cha pili talent. Tuje kwenye maisha ya mpira sasa. Wakati uko Azam tunajua kwa sababu kadri mtu ubora unavyoonekana huwa anapendwa na watu wengine wengi tu. Pengine ni vilabu vishawahi kuja vinapiga simu kwa mara kwa mara, ila Sebo anakataa, bado anaitaka Azam. Au bado Sebo kaamua kustiki tu kwanza, bwana mimi ngoja nikomee na timu yangu.
Mimi sijui, ila kiukweli mimi bado tunaona nipo Azamu tu, ila sijajua kiukweli kuhusu mambo ya simu, mimi sijapigiwa simu wala nini, hakuna.
Tamani siku moja wewe legendary wa Azam, yani kwamba wewe ni miongoni mwa wachezaji watakaowekewa sanamu kwamba Sebo bwana alichezea Azam mpaka mwisho akawekewa sanamu pale nje ya uwanja wa Azam Complex pale.
Inshallah Mungu atabariki, itakuwa hivyo.
Kwa maana hautaki mambo ya kuhamahama kabisa.
Inapotokea ni swala, kwa sababu hilo ni swala, hii ni kazi kama kazi nyingine kaka. Sababu unapohitajika kama sehemu, kama kuna maslahi na wewe kaka, unaweza kwenda maisha ujue kaka.
Sebo, washikaji zako wachezaji wengine nje ya timu lakini pia ndani ya timu, tuombe utajie bwana list yako ya wale washikaji zako kwa nguvu kabisa kwenye mpira.
Mimi rafiki zangu wengi kaka. Mimi na marafiki wengi, kwa sababu hata wao ukiuliza ni vile unaweza kusema marafiki wengi. Mimi na marafiki wengi kaka. Rafiki wangu wa kweli ni mama yangu peke yangu.
Huyo ndo wa kweli.
Basi.
Natamani kujua
Ambaye wewe hawezi kunisaliti. Kabisa tena.
Wazanzibari mmekuwa na Mmekuwa na jina lingine kwamba ni Brazil. Sasa tukizungumzia Jang'ombe, yani kila mmoja sasa imekuwa kama ka Brazil fulani hivi. Kwa bahati nzuri pale Azam hao hao ambao ni watoto wa Jang'ombe wamo kule. Kwa mfano kuna Faisal, Mudathir katoka, si ndio? Haya, tuambie uhusiano wenu ukoje Agrey Morris? Uhusiano wenu ukoje, lakini pia huwa mnakuwa na uhusiano gani kama watoto wa Jang'ombe, watoto wa Zanzibar, lakini pia watoto ambao mnacheza huko kwenye timu ya klabu?
Kwanza sisi kaka, linapokuja swala kuhusu Zanzibar, sisi ambao tunacheza Bongo, tukija katika mapumziko lazima tunakuwa tunaandaa mechi kwamba sisi tunakutana sote afu tunacheza mechi. Hasa hapo ndo utajua kiasi gani kwamba sisi bado tupo pamoja na bado tuna upendo kabisa tena.
Huwa mnasapotiana. Inapotokea zile changamoto za kukwazana, labda wewe Sebo, kuna wakati tunajua kwenye taasisi yote kuna wakati mnaenda hamko sawa. Tukizungumzia kwa mfano mzuri ni kwa mfano wa Faisal. Kwa mfano kuna muda alikuwa hayuko sawa na Young Africans. Kwako mlikuwa mnamshauri kwa chochote au mlimwacha mwana mwanetu pambana, sasa huu ni muda wa kupambana mwenyewe, au mlikuwa mnamshauri hata kwa mambo mengine, bwana brother, hebu relax, fanya hivi?
Haijawahi kutokea hiyo kwa sababu Fei mwenyewe ni mtu mzima afa anauelewa, kwa anapokuwa anahitaji msaada vile vile anapata msaada na tunamsupport na tunamsaidia kimawazo pia.
Oh, mnasapotiana kwa hiyo.
Tunamsupport.
Bwana Sebo, pamoja na hivyo, kwenye safari yako ya mpira naamini kuna watu wengi sana ambao walikuwa nyuma yako, ukiachana na wazazi pamoja na watu wako wa karibu wengine, labda kwa upande wa wachezaji wenzako ambao wametokea hapa katika mtaa wako, ikiwemo Mudathir Yahya ametoka hapa, Agrey Morris ambaye tunaweza tukasema kwamba wewe ndio umerithi sasa ile namba yake pale Azam FC, mchango wao kwenye mafanikio yako mpaka hivi sasa upoje?
Kwanza wakati mimi nasajiliwa Azam nimemkuta Mudathiri, nimemkuta Gray Morris, ni watu ambao wamenikaribisha ndani ya timu. Yani watu ambao waungwana, wana upendo sababu afu wananifahamu vizuri. Ya, wamenikaribisha kwamba maisha huku hivi na hivi na hivi na hivi hivyo. Yaani walikuwa wananisupport kwa mambo mengi kwa sababu mimi nilikuwa mgeni katika timu. Yeah. Kwa hiyo nawashukuru kwa sababu mpaka leo nipo naendelea vizuri alhamdulillah. Basi naendelea.
Maisha ya mpira huwa ni maisha ambayo wengi wanatazama kwa jicho kwamba yana muda mfupi sana, kwa maana ya kwamba unacheza muda mchache tu lakini unaishi sana, umeona? Na ukifanikiwa wewe kwa kocha au ukarelax kabisa kuachana nao mambo. Sebo tumtegemee baada ya mpira huenda karudi tena jeshini akaendelea na mambo yake ya kama ya serikalini kama kawaida za kama zamani, au kocha.
La kesho mimi sijalijua. La kesho mimi sijalijua kaka. Kwa sababu unaweza ukaamka usifike kesho.
Yeah.
Kwa hiyo la kesho mimi sijalijua. Ila tuombe Mungu mbele itavyokuwa ndio hivyo hivyo tutakwenda. Kwa sababu unaweza ukapanga hivi lakini kesho ukapangua.
Na mipango Sebo.
Afu Mungu yupo. Kwa sababu Mungu naye anapangua.
Una jina kocha Sebo limekaa, kuna namna limekaa ulione. Kuna namna kama limekaa kocha Sebo.
Pia Somba anaweza kusaidia vijana. Anaweza kusaidia vijana lakini inaweza kuwa kocha vile vile sio mbaya.
Au unakuwa hata na academy.
Naweza nikarudi nikakamata SR vile vile na kwa sio mbaya kaka.
Wewe bado hujasahau.
Ndo kazi zetu kaka hizo.
Kuna watu walikuwa wanasema ndio maana ule mshikaji, wengi unajua ukishataja kazi yako bwana, watu wanakuwa na zile hisia. Ndio maana ule mshikaji anakuwa serious sana. Kwa hiyo anasema mbona Sebo achekagi, unajua Baka mbona achekagi? Yaani ni ka utamaduni mnafundishwa au ninja, yani kama mtu fulani fulani ni ka utamaduni kenu kwamba bwana sisi ni kaza kaza au tu ni wewe tu ulivyojengeka kwamba uchekecheke yani.
Mtu mwenyewe tu sasa unawezaje kucheka cheka tu kila wakati bro? Unatakiwa uwe serious na maisha.
Si uwanjani sasa mzee.
Sasa uwanjani upo kazini, utacheka baadaye. Unapokuja swala la kucheka utacheka. Muda wa kufanya kazi unafanya kazi yako.
Sawa, Sebo, sisi tunaamini kwamba kila mtu hata kama yuko serious aje ana masiara. Kwenye mazoezi, kwenye mpira, teammate wako ambao yani mmekuwa ni watu wa masiara sana hata mkiwa dressing room ni kina nani pale Azam? Yani wale ambao yani wanao, yani wale wenyewe yani ni masiara muda mwingi.
Kaka mimi wanangu wote. Mimi wanangu wote kaka. Se familia. Mimi sina mwanangu sio kusema huyu mwanangu wewe, mimi wanangu wote, timu nzima kaka.
Tena mchokozi mchokozi.
Wote. Wote wachokozi tu. Kuna mtu mmoja anaitwa Idris Nglunga Mbombo huyo. Comedy hiyo. Yaani brother anapokuwepo, yani brother ni mtu mmoja ambaye charming sana. Yani anapokuwepo anapenda sana kuwafurahisha wadogo zake. Inapofika swala la kazi, yeye mwenyewe anakuwa serious, anaambia wadogo zangu sasa hivi hivi, lakini inapokuja swala ambao tunataka tucheke basi tunacheka.
Unacheka. Unajua kuna mpaka saa hizi kuna watu wako wanajiuliza hivi wachezaji wetu wanapokutana na wachezaji wa kigeni au na kocha ambaye anajua lugha labda Kireno tu au kocha ambaye anajua lugha nyingine kabisa Kifaransa, yani au unakuta wakati mwingine ukijui hivi wewe inakuwaje, mnaelewanaje? Yani kwanza tuseme kwanza kwa lugha ya uwanjani, lakini pia lugha ya kawaida kwamba mnapokuja kwenye maisha ya kawaida huwa mnaishije nao?
Kaka mimi Kiingereza sijui, lakini Mimi nishakaa na makocha wengi, alafu mimi ndani ya Azam sasa hivi nina miaka 10. 10. Na miaka 10 na takriban, yes. Kwa hiyo nishakaa na viongozi wengi, afu Kiingereza cha mpira ni sawa sawa tu, kwa sababu mtu anaweza kukwambia go, turn, press, kawaida tu Kiingereza chake. Hata kama si kama sasa hivi yupo kocha wetu hapa nani Msenegali anaongea Kifaransa, lakini tunamuelewa anachokitaka, sisi tunakifanya na tunamuelewa, afu yeye mwenyewe tayari akili zetu tayari ashazijua, sijui umeelewa. Kwa hiyo hata akiongea kitu sisi wenyewe tayari tunakuwa tushamuelewa.
Mwanangu ama namba bali namba hii.
Ndio hivyo.
Sawa, Sebo, ni moment gani ambayo unaikumbuka kwenye maisha yako ya mpira sasa pale Azam ambayo ni nzuri kwako, yani kiasi kwamba huwezi kuisahau yani?
Moment yangu mimi naikumbuka ni nyingi sana, nzuri
Yaani kwenye miaka 10 mzee ni mengi.
mingi sana, miaka 10. Ila kwenye mambo yangu mazuri ni mengi tangu nimeanza kucheza Azam, mazuri ni mengi, sijakutana na baya, nashukuru Mungu alhamdulillah. Hata kama kuna changamoto, changamoto ni ndogo sana, lakini mazuri ni mengi, kwa sababu mimi naweza kulizungumzia jambo moja zuri kwangu mimi ambalo nimeumia na nikaenda kupata matibabu mazuri basi.
Maana kuna wengine ukimwambia anasema labda mimi siku nilipochukua kombe fulani, yani ile siku nilifurahi sana, au siku tulipomfunga fulani mimi nilifurahi sana. Kwako wewe ni kipi ambacho kilikufurahisha zaidi?
Kaka, mimi vitu vingi tu ndani ya Azam FC, vitu vingi tu ambavyo nimefanya vingi tu.
Na katika tuseme kisoka jumla, wewe ulikuwa ni mpenzi wa timu gani duniani? Yaani kwamba wewe ukikaa kama Sebo tunajua kuna mapenzi nje ya wewe. Ulikuwa mpenzi wa timu gani, lakini pia mchezaji wako ambaye alikuwa anakuinspire na ulikuwa unamkubali alikuwa ni nani? Na ni nani mpaka sasa?
Manchester United ndo timu yangu japo mbovu.
Sasa mbona Jang'ombe wote wachezaji wa huku Manchester?
Kipinda cha moyo dawa. Na mchezaji wangu ambaye alikuwa nampenda jamaa mmoja hivi alikuwa mbishi mgumu anaitwa Nemanja Vidic.
Nemanja ndo alikuwa inspiration yako?
Kabisa. Jamaa namkubali sana yule.
Ashaondoka huyo.
Kastaafu mpira. Sasa hivi kuna mwamba mmoja anaitwa Sergio Ramos, naye ndo
Naye akawa
tindi ndindi sana kaka.
Sebo, tukiwa uwanjani wachezaji, kuna wakati unakaba sana, halafu unakuta mbele wanaharibu. Yaani hiyo moment wewe unaichukuliaje? Ni wewe umekaba huku umezuia ukuta mpaka wanasema leo beki Azam imekaza babu. Au tuseme tu hata nyuma. Tusizungumzie Azam tu, tuseme kote kote. Yaani wewe uzungumze kwa niaba ya mabeki wote duniani. Sasa wakati unaona kule mbele wanaharibu, wewe umefanya kazi yako, ila mbele wanazingua. Huwa unakuwa kwenye mudi gani?
Unapokaba sana.
Yaani wewe umekaba unafanya fresh unawapa pasi wanaharibu tena inarudi kwako.
Kaka, mimi beki. Na mimi ndo kazi yangu kulinda. Hiyo kazi yangu mimi kulinda, kwa hiyo inakuwa hainiumizi kichwa. Kwa sababu mimi ndo kazi yangu kulinda. Kwa hiyo nikitapo mruhusu huyu afunge huku, sawa, lakini kuna siku mbaya vile vile zinatokea, kuna siku vile vile watu wanafunga huku nyuma, watu wanafunga.
Mashabiki, kuna mashabiki washawahi kukwaza, kuna siku ambayo ushawahi kukwazika na mashabiki kwa sababu mashabiki nao wamekuwa ndo hao wanasupport, ila ndo hao hao wanavunja mioyo ya mashabiki ya ma celebrities sasa wachezaji. Kwako kwa mashabiki unazungumzaje, washawahi kukwaza?
Mshabiki ni mtu ambaye anapenda furaha siku zote. Hataki, yani anakuwa hataki baya, anapenda furaha. Kwa hiyo ni kawaida yake kuongea mshabiki. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kila siku, wewe anataka uwe bora. Kuna siku mbaya kazini zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo anapoongea yeye ndo anakupa motisha yeye kwa kuweza kupambana. Mimi napenda sana mashabiki wanaponiambia ukweli.
Sebo, ni kitu gani ambacho hapendi kabisa? Yaani nje ya maisha ya mpira au hata kwenye mpira, kitu ambacho yeye hapendelei kabisa, afu hapendi yani.
Dharau. Dharau mimi sipendi.
Kama utamaduni kenu yani wengi huko nao hapendi na wanasema nao hawadharauliani.
Dharau. Sisi tunapendana. Mimi naamini kila binadamu anampenda binadamu mwenzake, lakini kuna vitu tu vinatokea mtu anataka kumdharau mwenzake basi. Hivyo. Sasa hicho kitu mimi sikipendi.
Nje ya maisha ya mpira Sebo anapenda nini?
Pumzika na familia. Hivyo ndo ninachopenda mimi. Sio mtu wa bata. Napenda kukaa nyumbani, kwa maskani basi. Penda sana ku relax.
Hapa Zanzibar bwana, palipojaliwa ni kwamba kuna beach nzuri, ni pazuri kweli kweli, na hata ukiwa Dar tena ndo yale yale, kuna beach nzuri. Wewe ni mpendeleo wa hivi vitu kwa maana ya kwamba kutoka out kuenjoy, ni mpenzi wa hivi vitu?
Bro, mimi nyumbani, yani mimi nakaa kama hapa bahari ile pale kama dakika 5 tu mimi kwa mamangu. Yani dakika 5 tu bahari ile pale. Kwa hiyo mimi uniambie kitu kuhusu bahari. Naijua vizuri tu.
Unaipenda.
Bwana Sebo, hapa kwenye ligi yetu ya Tanzania wamepita washambuliaji wengi, kwa sababu ukizungumzia miaka hiyo kuanzia mwaka 2014 tangu umeingia kwenye kikosi cha Azam FC, wamepita washambuliaji wengi wazuri wa kimataifa, wazawa. Labda kwa upande wako ni mshambuliaji gani ambao unamkumbuka sana kwa matukio, lakini pia unaamini kwamba kwa upande wako alikuwa ni mmoja kati ya washambuliaji waliokusumbua sana enzi zake, enzi za uchezaji wake?
Yaani mshambuliaji ambaye mimi ni John Raphael Bocco. John Raphael Bocco.
Okay, bwana Sebo, kuna huyu mtu bwana hapa.
Sasa huyu
Huyu mtu kwanza tumzungumzie kidogo.
bwana huyu kipindi mimi nacheza mpira bwana, nipo mdogo nakumbuka. Ndo kama hivyo tena tunakimbia tu, atuende mashule, atuende madrasa. Ndo anatutorosha. Huyu ana mwenzake huyu anaitwa Kaka Chichi.
Kachichi.
Nasema sasa hivi hayupo, yupo zake Amani.
Ipo kazini.
Yeah, yupo Amani. Sasa huyu bwana ndo anatutorosha shule. Anatuambia njooni huku tunaenda hivyo. Haya bwana, huyu ndo anajua kila kitu. Kwa sababu mimi ndo ananipa pesa, mimi nakula nyumbani, nikirudi sipewi chakula, njoo nyumbani ananipa pesa. Huyu hapa bado nipo naye.
Alikuwa anakutorosha unaenda kucheza mpira au?
Huyo ndiye huyo.
Eh bwana, turudi kwako sasa. Kwanza tunaanza kukuhukumu afu tunakupa hongera. Usicheke. Kwanza tunakuhukumu. Kwa nini ulikuwa unawatorosha hawa? Tuanzie na hapo kwanza.
Ya, sisi tuna timu yetu mtaani inaitwa Riverside na tuko viongozi kama 8 hivi. Kwa hiyo kuna mwenzangu ndo mwanzilishi mkuu, huyo ni anaitwa Hafiz Abasi, ni kaka Chichi umaarufu Mfalme. Yeah, kwa hiyo timu yetu tuna mfalme, mimi ni rais wa timu. Kwa hiyo yani timu ya mwanzo Afrika sijui tuseme ina mfalme na rais, yani ni Riverside. Yeah.
Hadi wabunge bado.
Ehe. Kwa hiyo tuna timu yetu na kwa hiyo tunacheza ligi vile Dula ipo shule, yani tunamtorosha pengine kwa sio kama kwa siku zote, yani kwa siku moja kama tunaenda kumwagia tu, sio kama tunamtorosha labda nini, alikuwa tunamwagia anaumwa mama yake na leo tunakusema uongo shule ili tumpate kwenye timu yetu. Tunajua mambo ya timu.
Nauma afu baadaye anakichafua uwanjani.
Ehe. Mama yake labda anaumwa, alafu sisi huyu tunamchukua tunaenda naye uwanjani. Yani kama hivyo.
Bwana, hongera kwa juhudi zenu hizo za kumtorosha, hatimaye leo Sebo yuko pale Azam.
Asante.
Ya, hongera sana.
Asante.
Labda baada ya kufika pale, huyu Sebo tunataka tumhukumu naye hapa hapa. Kuna fadhila watairudisha kwa wale waliokuwa wanamtorosha.
Fadhila anayo kwa sababu katika mchezaji Riverside kila mwaka tunatoa wachezaji. Lakini katika mchezaji ambaye fadhila zake tunaziona kwanza ni huyo, kwa sababu sisi kila mwisho wa msimu anatusaidia. Anatusaidia vifaa, mipira. Kwa fupi sisi tuna timu Juvenile, Junior, Central, daraja la 3. Yani yeah, tuna timu zaidi ya 4. Kwa hiyo vijana hapo zaidi ya 90 mpaka 100 tunao. Kwa hiyo lazima tunakamata kina Muda, kina Gray, yani wachezaji wengi wanatusaidia timu yetu. Lakini namba moja ni Abdalla kwa sababu hii ni timu ya kwake mwenyewe yani. Yeah.
Hivi alikuwa ni mtu wa design gani kipindi bado ni mdogo mdogo, anakuwa anachipukia chipukia umo mpaka mnafika hatua ya kumtorosha?
Yule bwana alikuwa ni kama unavyomuona mpaka leo, yani ni mtu wa haya hivi, si mtu wa kujichanganya na watu.
Alikuwa ni mtu wa aina gani aina gani?
Yeah, kwa sababu hata hiyo mazoezi yenyewe huyu kaka Chicha anaenda kwake, anaenda kwake na huyu anaenda kumtorosha ndo aje mazoezi. Yaani mazoezi mpaka enda akapigwe mikwaju ndo aje mazoezi. Yani ni kaka Chichi ni mtu ambaye ni mmoja, yani namba moja sasa kwa Abdalla. Yeye ndo anamfanya huyu acheze mpira. Kwa sababu yeye ndo anamlazimisha huyu acheze mpira. Kwa sababu unajua vile tuna timu ya watoto, huyu aji mpaka akachukuliwe. Yani ni mtu ile, sio mtu wa kujichanganya, si mtu wa kujichanganya yani.
Wengine wanasema kujikuta hiyo.
Mpaka leo Dula si mtu wa makampani, si mtu wa kujichanganya. Kwa hiyo tabia yake ndio ile ile hajaacha.
Ah, okay. Kwa maana ya kwamba bwana ulikuwa unawavimbia timu yao bwana. Kipindi bado ni mdogo. Yaani bado mdogo, yaani unaivimbia timu mazoezini.
Hiyo ndio hobi ya mtu yangu mimi ambayo mpaka leo nipo nayo.
Sio mtu wa hivyo. Sawa bwana, tunataka
Ndio maana napenda sana kushinda nyumbani tu, nyumbani basi.
kufahamu bwana, wakati bado mdogo mdogo Dula, ni vitu gani ambavyo kwako alikuwa akivifanya unavifurahia sana?
Dula yani toka kwa mdogo alikuwa ni mtu wa kujituma. Yeah, yani ndio maana hatuwezi kumkosa. Kwa sababu ni mpambanaji, alikuwa hataki timu ifungwe, tukifungwa analia.
Oh, alikuwa analia kumbe.
Alikuwa analia tukifungwa. Kwa hiyo toka mwanzo alikuwa ni mpambanaji, yani ndio maana alikuwa muhimu toka zamani, alikuwa muhimu.
Kwa hiyo pale mnapomuona kwenye kilele cha mafanikio yake, amini kwenye mafanikio yake, mnaona msharidhika, mnaona kabisa amefikia pale ambapo mlimuona toka utotoni, au bado mnamuona hajafikia yale malengo?
Kuridhika tumeridhika, sema bahati mbaya kwake ni injury za Injury ndo zinamsumbua. Kwa sababu kwa Tanzania hii yani hamna beki kama huyu. Sababu injury tu hao kina sijui Ibra kina nani nani, lakini huyu ndo master tackling mwenyewe, yani hakuna anayempata Dula.
Role model alichezaji wa Ramos.
Kwa hiyo injury ndo zinamsumbua. Lakini tunaamini atakaa sawa tu. Yeah.
Sawa bwana Sebo, tukiwa tunaenda kumalizia kabisa. Sisi bwana huwa tunatoa challenge kidogo tu hapo nyepesi. Sisi tunakuomba bwana umuulize kocha kitu cha zamani sana.
Kuna kitu kimoja nataka kuongea cha muhimu ya tuna, kwa sababu sisi ndio mtu wetu wa karibu, tunaahidi yani watu wake tunani tunataka tu, kuna ndoa kiufupi.
Kiongee.
Tunaahidi kwa sababu Dula oh Dula, kwa hiyo tunaahidi pengine haifiki miaka miwili tunampa mke huyo. Sisi ndio washenga, sisi ndio washenga wenyewe.
Dula ache bwana. Dula hongera bwana, unapewa mke.
Shukrani.
Geukia huku. Dula unapewa mwanamke.
Sio wamesema hao.
Haifiki miaka miwili tunataka
Familia imesema washikaji.
Familia imesema. Ndio maana nakwambia sisi tunaishi kama familia, kwa hiyo mpaka anaongea pengine jambo lipo.
tushapanga.
Na kwa nini umepanga hivyo? Kwa nini umeamua kwamba Dula apewe mke sasa huyu?
Ha? Muda tayari.
Sasa mnampangia?
Muda umefika. Muda umefika, tunataka naye mwanawe aje acheze timu yetu. Kwa sababu kaka zake wamecheza, ndugu yake anacheza timu yetu. Yeah.
Yaani unajua mpaka mkaliona hilo kuna kitu, tutakuwa kijana msumbufu, tutakuwa kijana msumbufu sana. Sema ni tu kweli bwana.
Hamna sio sumbufu.
Sio msumbufu.
Muda tu, wakati umefika.
Kwa bwana tukutegemee, no umelizia lakini.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi bro. Unaweza ukapanga wewe lakini jambo lisiwe. Lakini Mungu anapopanga jambo basi ujue litakuwa tu. Hata ufanye vipi mazali Mungu kapanga basi litakuwa.
Tunategemea muda wote tutakuja wakina Sebo kupiga zetu ubwabwa na biriani.
Kaka mkubwa sikasema hapa.
Ashasema.
Baada ya miaka miwili tumesema baada ya miaka miwili.
Basi sawa.
Kwa hiyo yeah, kwa miaka miwili hapa yani tunamwachia ajeke sawa mwenyewe.
Baada ya miaka miwili. Mwache mwaka huu. Na ukuta atakuwa ashaenda Man U huko sasa kwenda atatoka huko kule arudi huko.
Umeona?
Kuoa lazima tuoe.
Kwa kokote utakapoenda kwa lazima family, tunataka family.
Bwana sawa, kwa sababu maandalizi mnayafanya nyie, sisi tutakuja kula.
Yeah.
Naomba sasa bwana huyu kwanza, wewe ndo utatusaidia. Wewe utaanza kumuuliza huu swali, maswali matatu tu ambayo ulitamani sana kumuuliza Sebo ya utotoni, toka utotoni mpaka sasa hizi.
Hii. Yeah.
Umuulize matatu tu atakujibu, afu na yeye atakuuliza bwana kipindi kile mbona unitoroshe hivi, naye atakuuliza mawili tu. Yeye kwa kuwa ni Sebo bwana, tutampa mawili tu. Asije akasusa na hapa tena kama ilivyokuwa anasusa huko nyuma.
Unamjua Sebo.
Muulize sasa.
Una malengo ya kwenda kucheza nje ya nchi?
Malengo ninayo kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Unategemea timu gani labda, kwa sababu pengine natamani kwenda kuchezea Real Madrid ama Chelsea, yani kitu kama hivyo.
Timu yoyote tu kakaangu, iwe nje ya nchi yoyote tu.
Lakini nje ya nchi. Okay. Swala la pili. Bwana swala natafuta.
Basi mpe mic hapo.
Swala naisha.
Bora.
Mpe mic akuulize bwana. Muue bwana.
Sebo muue.
Muue. Yaani wewe muue kashindwa.
Kwa sababu swala la pili nataka kuambia unawalia kitu ndio tayari tushalijibu mimi.
Unataka kumwambia tawalini?
Lakini tayari shamjibia mimi.
Ushamjibia. Sebo tunaomba umchinje bwana hapo swali hapo.
Bwana Abdul Latif.
Naam.
Mimi bwana, swali langu la kwanza nataka nikuulize. Ilikuwaje mpaka ukaanzisha timu ya Riverside, na baada ya kuanzisha timu ya Riverside, baada ya mimi kunichukua katika timu yako, uliwaza juu ya mimi mpaka leo kwa Sebo kwa hivi?
Tumeanzisha timu ya Riverside kwa sababu ya ndo hobby tu yani ya mpira. Tunapenda tu mpira, ndo starehe yetu. Kwa sababu kwenye timu yani haupati chochote, ni starehe tu. Kwa hiyo tunapenda tu mpira, ndio tumaana tumeanzisha timu. Na sijategemea, tumemchukua Dula akiwa mdogo, sijategemea kama angekuwa Sebo alivyo leo. Kwa hiyo nimepata surprise yani kumuona kuna kijana ambaye tayari anacheza ligi kuu ya Dar tayari, half back mzuri. Kwa hiyo tunafarajika sisi kama Riverside. Kwa hiyo ni nembo yetu ya Riverside anatuwakilisha. Tunafurahi tukimwona Dula anacheza, kwa hiyo anatuwakilisha Riverside. Kuna vijana wengi lakini Dula ndo anatuwakilisha namba moja. Yeah.
Ndio bwana presenter la pili.
Uliza swali lingine.
Swali la pili.
Presenter Sebo angalia huko.
Naam, swali la pili, huu Bwana Abdul Latif hapa nataka nimuulize, kwa nini unaipenda Azam?
Tunaipenda Azam kwa sababu ya kwako yeye Sebo. Yeah. Kwa sababu ni kijana wetu, umetoka kwenye timu yetu ikiwa mdogo. Kufupi wa viongozi wote wa Riverside wanaipenda Azam kwa sababu ya Tuna karibu nao Azam kwa sababu wana wachezaji wetu Juvenile Junior Center wanaangalia. Mwaka jana tumempeleka Samata, anaitwa nani Samata? Abduli, pia wamemchukua. Kwa hiyo tunaipenda Azam kwa sababu wanachukua wachezaji wetu. Ni hivyo yani.
Okay bwana, bila kusahau jamaa huyu bwana. Ilipo Azam naye yupo, anasafiri, anaenda kuangalia Azam. In short anaipenda sana Azam. Ukiachilia kwangu mimi tu, yani yeye mwenyewe binafsi ni mtu ambaye.
Yeah.
Naam. Na huyu jamaa ana mengi sana lakini ndo hawezi kuongea. Sijui kwa sababu hapa mpo nyinyi, lakini ana mengi sana ya kuongea. Mimi naamini.
Sema tu, kwani asiseme?
Ila ameongea kiufupi lakini kila kitu amema. Kuna jamaa mmoja hivi alitaka kuniiga mimi kucheza ninavyocheza mpira yule pale, njoo.
Ni rahisi.
We babu wewe. We Dula njoo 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 njoo. Njoo. Njoo njoo.
Ndio bwana.
Dula njoo Dula. Yule nimpelekee pale.
Mimi nimwachie, anakuja. Mimi naweza kuondoka.
Ah, watu kusimama hapo. Njoo hapa katikati. Ushikia kabisa.
Ujamaa huyu alitamani sana kucheza mpira lakini maisha yake sijui au ndo uchezaji wake mpira yani ndo umeishia mwisho sijui.
Fanya nini?
Umemwona sasa hivi alivyo?
Kwanza umewahadisia kalikuwa nakuweka nje.
Amestaafu bado alikuwa mdogo. Mimi uje kuneka nje.
Ushahadisia kalikuwa sababu yangu.
Mwambie au unaniambia mimi?
Tuambie, sema tulie hapa.
Kakuhadisia ni vizuri kama alikuwa sababu yangu huyo.
Sasa katuambia kwamba yani yeye atakakuwa kama wewe, unataka kuwa kama wewe, kama yeye, lakini kwa shindwa umekuwa na kitambi ndo.
Kwa sababu kuwa kama yeye sio tatizo, kwa sababu kanipita kidogo miaka. Alafu yeye rasta kaanza kufuga mwanzo, mimi nywele zangu hazikubali.
Tuambie hiyo moment, kwa nini umeacha mpira na kwa nini ulitaka kuwa kama yeye?
Kwa nini umeacha mpira wakati tulikuwa timu moja?
Ujue huku kwetu bwana mipira ya kitoto hii ukashaumia kutibika tabu kweli kweli. Kutibika kweli kweli. Hata sio mie tu, huyu na wachezaji wenzake wote. Kwamba kwa zile za kitoto kama ukija kuna kuumia kuna maumivu inakuwa wewe ndo basi tena.
Hai banda.
Umestaafu hapo.
Kwa sababu huna kupeleka hospitali familia zetu. Sasa hivi huyo hivi alivyoumia kama tupone mtaani mlemavu tunakaa naye huyo sasa hivi. Lakini hivi kafika sehemu ana watu ambao wanamhudumia. Sio nifahamu Kiswahili changu eh? Kwa hiyo injury kama hii angepata udogoni pengine tungekuwa hatuna SEBO sasa hivi.
Umemwacha. Kwa wangu tu prove kabisa kwamba SEBO alikuwa juu yako kiwango au ulikuwa juu yake. Maana yeye anavyosema wewe unataka kuwa kama yeye, na kocha hapa au rais wa timu na yeye kama anakubali hivi. Kakuua mwanawe. Yaani kakuua kabisa. Ameukanyagia hapa. Ndio mwana yule mshikaji yule. Amepambana sana kwa kama mimi lakini kashinda.
Inawezekana akasema ukweli, lakini sasa hiyo njia aliofikisha ukweli ndo kakosea.
Ila wewe unadai alikuwa sababu yako.
Enzi hizo mechi zile
Kaka huyu mshabiki wa Arsenal. Kwa hiyo washabiki wa Arsenal wote wabishi.
Wabishi.
Pole sana. Sasa mkafurukuta kuchukua ubingwa mwakani mkaishia katikati.
bana.
Sasa hapo ndo umeona sasa balaa hilo.
Ubingwa si msimu hapa mwanangu.
Msimu nafasi ya 4.
Msimu huu kweli mzangu, yaani kama umeshindwa mwaka jana kweli msimu huu.
Mko nafasi ya 4 tu, bingwa unapata vipi nafasi ya 4?
Mechi ndo kwanza bado hivyo. Kwa hiyo sasa hivi
Hata mwanao Maniu kidogo yeye hana cha kujifariji. Yaani ashajua kabisa hana maisha.
Man U pipa, Chelsea ufuniko.
sasa tukisema tunazungumzia Man U si Chelsea hapa. Tutafute na hizi timu nyingine ndo tuziweke. Mambo ya Man U na Arsenal vitu viwili tofauti hapo tena sasa ati.
Lakini bwana sisi tuwashukuru kwa sababu mwisho wa siku sisi tumefurahi kuja hapa na tumepata ambao tulikuwa tujui. Kumbe SEBO bwana ulitoroshwa na Blaza hapa. Blaza alikuwa ndo role model wako, tumejua. Sisi tushaelewa. Sisi tushaelewa bwana kwamba wewe ulikuwa juu yake kiwango. Shukrani sana.